Sura ya
Sura ya 4. Usiku huo, Herina na mama yake walilala nyumbani mwa Dina. Walifika wakati kiza chocho nyingi kilipokuwa kimeshaingia. Shangazi hakutaka kuonekana na macho mengine. Hakika walikuwa na bahati ya mtende kwa vile boma la shangazi lilikuwa mbali kidogo na walikoishi wazazi wake. Jumba lake halikuwa na mtu mwingine ila mfanyikazi ambaye aliishi kwenye chumba cha mfanyikazi. Haikuwa kawaida ya mja huyu kuingia kwenye jumba hilo kama hajaagizwa kufanya hivyo. Kwa hivyo, alipowafungulia lango Dina na wageni wake, alienda kujitazamia runinga chake kwenye chumba chake.
Dina alipika chajio na kuwapakulia wageni wake. Walikula kimya kimya. Mara moja moja, Herina alimuuliza shangazi yake maswali kuhusu maisha katika mji wa matarajio. Dina alimjibu kwa kauli fupifupi ambazo zilimshangaza sana. Herina hakukata tamaa. Alizidi kummiminia shangazi yake maswali. Alitaka kujua kuhusu mwajiri wake. Je, alikuwa na watoto? Je, watoto hao walikuwa wanasoma? Je, familia ya mwajiri wake ilimcha Mungu? Maswali haya yalimhofisha Dina zaidi. Alimwambia Herina kuwa mwajiri wake alikuwa mtu mzuri. Herina alipochunguza kauli ya Dina aliamua kwamba hakutaka kuswaliwa zaidi.
Saa 3 usiku alitazama taarifa ya habari kwenye runinga. Miongoni mwa habari kuu za siku hiyo ilikuwa habari kuhusu shughuli za kujisajilisha kwa wanafunzi katika gredi ya 7. Stesheni mbalimbali ziliwaonyesha wanafunzi katika shule ya nyumbani wakijiandikisha. Herina alisikia runinga hii ikipongeza Wizara ya Elimu kwa kumlipia karo mvulana ambaye alitoka katika familia maskini. Hilo lilimtia huzuni sana. Alijua kwamba kwa kweli si ukosefu wa karo uliomfanya kuandamana na shangazi yake. Kama alivyokuwa amejiambia hapo awali, safari yake ilikuwa kitendawili hasa. Alijiambia kwamba angekitegua kitendawili hicho siku moja.
Walipomaliza kusikiliza taarifa ya habari, shangazi aliwaonyesha vyumba vyao vya kulala. Kama ilivyokuwa jumba hili la shangazi, vyumba vyenyewe vilikuwa vya kisasa. Japo Herina alikiona chumba alichopewa kuwa kizuri, hakikumfanya kukidharau kile chake kule nyumbani. Aliipenda nyumba yao. Haikuwa kubwa lakini ilijaa upendo. Hiki cha shangazi kwake kilikuwa kama bahari na tanga kwake. Alijua kwamba kamba ya maji haifungi kuni. Alijiambia kwamba siku moja angefanikiwa kukamilisha elimu yake na kuwajengea wapendwa wake nyumba ya kiwango chake.
Usiku huo Herina na mama yake walipata usingizi wa mashaka. Mawazo ya kila aina yalimfurika kila mmoja akilini. Mama alijawa na majuto kwa kuwa na nia dhaifu. Alijilaumu kwa kushawishiwa haraka na shangazi Dina. Dina alikuwa mmoja kati ya binamu wa mzee Makali ambao walimtembelea mzee huyo mara kwa mara. Japo Bi Makali alikuwa amesikia Dina akihusishwa na mambo yasiyofaa, hakuwa na sababu ya kumsadikiza kuwa angetendea mtoto wa ndugu yake mabaya. Isitoshe, huyo mume wake alikuwa amezama kabisa huko alikokwenda. Hata baada ya kutumiwa barua ya kumwalika mtoto wao katika shule ya upili ya Kileleni kupitia kwenye mtandao, mwenyewe hakutoa kauli yoyote ya heri wala ya shari. Kwa hivyo, dada mtu alipokuja na kumjuza Bi Makali kwamba mzee mwenyewe alikuwa ameridhia binti yake afanye kazi, Bi Makali alijiona kama asiyekuwa na uneni. Japo mwanzoni alijipigapiga, ilibidi akubali.
Alipokuwa amejilaza kitandani huku akitazama dari ya chumba chake, Bi Makali alitamani kuwa haya yote yangekuwa ndoto tu. Alitamani kuamka asubuhi na kujipata akielekea kwenye njia kuu, akimpeleka mwanawe shuleni.
Herina alitafakari kuhusu mambo mengi. Alijiambia kwamba hakuwa ameyaelewa mengi ambayo yalikuwa yakitokea. Alichojua ni kwamba kwa kweli alikuwa ameshikwa na bila shaka. Ilikuwa sharti ashikamane. Alifahamu kwamba baada ya siku 2 au 3 angekuwa mgeni wa watu wasiohusiana naye kwa damu wala usaha. Mama yake angekuwa akililia kule kijijini kwao. Ndugu zake wangekuwa wanaendelea na masomo yao bila hata kuwa na mwao kwamba kuna familia yake. Hata hivyo, alijiambia kuwa huo haukuwa mwisho wa maisha yake.
Pengine safari hii ndiyo itakayonifungulia milango ya heri. Huenda hata huyo mwajiri wangu akainukia kuwa mwokozi wangu. Huenda ndiye atakayeniauni. Walisema wahenga kuwa riziki i mikononi mwa waja, alijisemea Herina.
Herina alizidi kujishauri na kujishawishi kuangaza macho yake mbele. Haidhuru kwamba alikuwa mchanga mno, itamlazimu ajitume ajipatapo. Alijiambia kwamba angefanya kazi ambayo angepewa, bora isiwe ya kumvunjia heshima. Tangu hapo alikuwa amejifunza kusaidia katika kazi mbalimbali za nyumbani. Hata shuleni walikuwa wamejifunza kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wametengeneza mazingira mazuri ya kusomea. Angetumia stadi hizo kujiendeleza huko alikokuwa anaenda. Huenda hata asikae mjini kwa muda mrefu. Akizihifadhi vyema pesa ambazo angelipwa, angeweza hata kujiunga na shule ya upili.
Jimbi la kwanza lilimpata Herina akiwa macho. Kuwika kwa jogoo wa jirani kuliamsha ari mpya katika nafsi ya mtoto huyu. Alimwona jogoo huyo kama anayemtangazia mwanzo mpya. Hakujua vipi, lakini moyo wake ulikuwa mtulivu zaidi. Ni kana kwamba hakuwa anakabiliwa na tatizo lolote. Alitoka kitandani na kwenda dirishani. Alitazama upande wa mashariki na kuona dalili za jua ambalo lilitaka kuchomoza. Jua hilo halikumshughulisha sana. Alirudi kwenye kitanda chake na kutazama ukutani. Akrabu za saa zilionyesha ni saa 10:30. Alijitayarisha na kuanza ibada yake ya asubuhi kupitia kwenye rununu yake.
Angekuwa kwao angeenda jikoni kutayarisha staftahi. Hata hivyo, alitanabahi kuwa hapo alipokuwa alikuwa mgeni, na bila shaka kuku mgeni hakosi wanga mguuni. Hakutaka kuwaamsha waliolala. Aliamua kufanya mazoezi yake ya asubuhi. Kwa vile alikuwa na muda wa kutosha, aliamua kukimbia mbio za mchaka mchaka. Japo alikuwa ameyaacha mazoezi hayo kwa muda tangu apigwe na msiba wa kuikosa nafasi katika shule ya upili. Asubuhi hii Herina aliingiwa na hamu ya kukimbia. Alihisi kwamba alihitaji kuiona siku ikipambazuka. Alihisi kwamba alihitaji kuyapa mapafu yake hewa safi kabla hewa yenyewe haijaanza kuchafuliwa na wingi wa watu. La muhimu zaidi, alihitaji muda wa kuzungumza na moyo wake kuhusu mabadiliko ambayo yalimkabili.
Herina aliufungua mlango wa chumba chake polepole asije akavuruga amani ya waliolala katika jumba hilo. Mama yake alimsikia akitoka lakini hakumzungumzia. Hakutaka kumkera. Bi Makali alijua fika hulka hii ya mwanawe.
Huko nje, Herina alimpata mlinzi langoni mwa boma la shangazi yake. Alimwamkua kwa bashasha. Mlinzi alitaka kumuuliza maswali lakini alipoona namna alivyokuwa amevaa binti huyu, alijiambia kuwa mwenye macho haambiwi tazama.
Hakuona haja ya kumuuliza mwana wa watu kwa vile hakuwa anataka kubeba chochote. Herina alifululiza moja kwa moja mpaka kwenye njia kuu. Hapo alikutana na watu wengi. Wengine walikuwa wanawaongoza punda wao kupeleka bidhaa sokoni. Wengine walikuwa wamebeba mitungi mikubwa ya maziwa kwenye matiti kuelekea kwenye kiwanda cha kuuzia maziwa. Herina alianza kufanya mazoezi yake polepole bila kujishughulisha na yaliyokuwa yakifanyika katika mazingira yao. Mara moja moja alikutana na vijana wa shule. Akawapungia mkono kana kwamba anawauliza kuchagua mwendo wasije wakachelewa. Herina hakujua alikuwa amekimbia kwa muda gani. Alishtukia amefika kwenye njia panda iliyokuwa na vibao vingi. Kibao kimoja kiliandikwa jina la shule ya upili ya Kileleni. Kibao hicho kilionyesha kwamba shule hiyo ilikuwa umbali wa kilomita 2 tu kutoka alipokuwa. Moyo wa Herina ulianza kumwenda mbio. Akili yake ilimtuma kufanya jambo. Kiwiliwili chake kilimwambia afuate maelekezo yaliyokuwa kwenye kibao hicho.
Hii ni fursa nzuri ya kujiokoa. Shule yako ipua na mdomo kutoka hapa. Una hiari ya kwenda kujitambulisha kwa mwalimu mkuu. Ukimsimulia kisa chako, atakusikiliza na kukusaidia, akili yake ilimwambia.
Herina alisikiliza akili yake kwa makini. Ingawa alikuwa na hamu kuu ya kujiendeleza kielimu, moyo wake ulikataa katakata kuusaliti uamuzi wake wa hapo awali. Baada ya mawazo hayo, Herina alianza safari ya kurudi nyumbani kwa shangazi yake. Kwa vile jua lilikuwa limechomoza, aliamua kutembea kwa kasi badala ya mbio za mchakamochaka. Sasa alikutana na watu wengi zaidi. Wote walimtazama kwa makini. Herina alielewa maana ya mtazamo huo. Alikuwa mgeni kwao.
Herina alifika kwa shangazi yake baada ya muda mfupi. Aliwapata wawili hao roho zikiwa mikononi. Mtazamo wa bawabu pale kilangoni ulimwashiria kwamba hakukuwa shwari ila hakujali sana. Alibisha hodi sebuleni na shangazi akaufungua.
Samahani, sikuwaambia kwamba nimetoka asubuhi. Sikutaka kuwaamsha au kuwatia wasiwasi, Herina aliwaambia.
Hamna neno mwanangu, alisema shangazi kwa utulivu bandia. Mama yako ameniambia kwamba wewe unapenda kufanya mazoezi asubuhi. Hiyo ni hulka nzuri kwa afya ya akili na akili. Si ajabu unaonekana mchangamfu na mwepesi kuliko wenzako wa rika lako.
Herina alitikisa kichwa kuonyesha kukubaliana na shangazi yake, japo kwa kweli alijua kwamba kupata tena nafasi ya kufanya mazoezi kulitegemea tabia ya mwajiri wake. Aliamua kubadili mkondo wa mazungumzo.
Watu wa kijiji hiki huamka mapema mno. Hata wanafunzi wa shule za msingi huenda shuleni mapema, Herina alisema.
Ndiyo, kijiji hiki kina watu wenye shughuli nyingi. Isitoshe, leo ni siku ya cheti. Wanaouza mboga sokoni lazima wafike mapema kuwahudumia wafanyabiashara wanaotoka mbali. Je, umekimbia mpaka wapi? Dina aliuliza.
Herina alishtuliwa na swali la shangazi yake lakini aliamua kumjibu.
Nimefika mbali kiasi.
Hata
Sikujua nilifika huko. Kule kwenye njia panda yenye kibao kilichoandikwa.
Shangazi alimwangalia Herina kwa macho yenye woga kiasi. Mama yake Herina aliona haya. Alitaka kumuuliza Herina ni wapi hapo kwenye njia panda, lakini Herina alimtangulia kuzungumza.
Nilipofika hapo nilihisi kwamba nilikuwa nimeenda mbali sana. Nikaamua kurudi. Kumbe hata shule yangu haiko mbali sana na hapa, Herina aliuliza huku akimtazama mama yake.
Bi Makali hakumjibu Herina. Shangazi naye alijitia kuondoa vyombo mezani. Herina alijua maana ya hayo na kujinyamazia. Aliinuka.
Shangazi alimruhusu.
Saa 6 adhuhuri, Herina, shangazi na mama yake Herina waliondoka kwenda kwenye mji mdogo wa Kileleni. Mji huo ulikuwa karibu na mashambani. Herina hakujua walichokuwa wanaenda kufanya huko wala hakutaka kuuliza. Ni kama kwamba alikuwa ameamua kuyatuma macho yake kuyatazama yatakayojiri.
Mara hii walitumia gari la shangazi yake. Herina alikaa nyuma naye mama yake na shangazi wakakalia viti vya mbele. Huko nyuma, Herina alipata muda wa kuiangalia rununu yake ili kujifahamisha yaliyokuwa yakiendelea mtandaoni na dunia kwa jumla. Kabla ukumbi wa wanafunzi wa zamani wa shule yao ya msingi, aligundua kwamba wenzake wote walikuwa wamejiunga na shule za upili isipokuwa wawili tu ambao ilisemekana kuwa walikuwa wamepata kazi za nyumbani huko ughaibuni na mwingine mmoja aliajiriwa na msusi mmoja maarufu katika mji wa matarajio. Katika ukumbi huo, alitambua kwamba hata yeye, Herina, alikuwa amejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Mwenzake mmoja alidai kumwona akishukia kwenye lango la shule hiyo akiandamana na wazazi wake. Wote walimpongeza Herina. Herina alitabasamu aliposoma haya. Hakujibu lolote. Alipowaza kuhusu wenzake ambao walikuwa wamenyimwa fursa ya kujiunga na shule ya upili, aliwahurumia.
Walifika mjini na kufululiza moja kwa moja hadi kwenye jumba moja lililokuwa limeandikwa Tumaini Mall. Huko kulikuwa kunauzwa bidhaa.
Hadi shangazi alipomwita kwa sauti na kumwambia asimame.
Walikuwa wamefika kwenye duka moja ambalo liliuza nguo. Mlangoni palikuwa na maneno "Designer Wear". Shangazi aliwaashiria waingie humo dukani. Alisalimiana na muuzaji kwa furaha na bashasha. Herina alipowaangalia aling'amua kwamba walifahamiana. Muuzaji aliwaashiria Herina na mama yake waketi kwenye viti vya kisasa vilivyokuwa karibu na mahali pa kujipimia nguo. Shangazi alisema, "Ndiye huyu, uonavyo si mdogo wala mkubwa sana. Natumai tutapata nguo zinazomtoshea."
Muuzaji aliwaletea nguo kadhaa. Herina aliambiwa achague zile ambazo zilimvutia zaidi. Aliteua marinda mawili, suruali mbili na blausi mbili zenye rangi zinazoendana na zile za suruali alizochagua. Aliambiwa pia achague viatu vilivyomvutia zaidi. Shangazi alimchukulia pia mtandio na leso. Alimwambia huenda akavihitaji mbele ya safari. Herina alikubali na kubeba leso kutoka nyumbani. Shangazi alilipia bidhaa hizo. Wakamuaga muuzaji na kuelekea kwenye duka la kuuzia bidhaa za nyumbani. Hapo, Herina alinunua mswaki, dawa ya kusugua meno na mafuta ya kujipaka. Aliambiwa kwamba hakukuwa na haja ya kununua sabuni ya kuoshea nguo na ya kuogea. Mwajiri wake alikuwa amesema kwamba angelilipia sabuni hizo. Hii ilimstaajabisha Herina kidogo. Alikumbuka akigundua kwamba angekuwa akifanya kazi kwenye duka. Je, mshahara wake usingeweza kumtosheleza mahitaji yake?
Baadaye, shangazi aliwaongoza hadi kwenye vibanda ambako kuliuzwa mboga na matunda. Baada ya kuchukua hiki na kile, shangazi aliwalipa wauzaji. Walipeleka bidhaa zote kwenye maegesho ambako walikuwa wameliacha gari. Waliweka bidhaa zote kwenye gari. Baadaye shangazi aliwapeleka kwenye mkahawa mmoja wapate chamcha. Shangazi alisema aliupenda mkahawa huo kwa sababu ulikuwa na kiwango cha juu cha usafi. Vilevile, alidai kwamba mkahawa huo uliuza vyakula vya kiasili na haukuwa na msongamano wa watu.
Wote waliagiza chakula. Kimya cha usiku kilitanda kwenye meza yao. Kila mmoja alikuwa kwenye ulimwengu wake. Shangazi alikuwa na furaha kwamba mipango yake ilikuwa imetimia.
Haya, tufike pale.